Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 34 mstari wa 10. Nina ujumbe ambao unasema trusting God and serve him. Tumainie Bwana na umtumikie. Katika Zaburi ya 34 mstari wa 10, tuanze mstari wa 9. Mcheni Bwana enyi watakatifu wake, yaani wamchao hawatahitaji kitu. Hii ni aya iliyo na utajiri sana kwa Kristo. Mcheni Bwana enyi watakatifu wake, yaani wamchao hawatahitaji kitu. Aya 10. Wana simba hutundikiwa, huona njaa, bali wamtafutao Bwana hawatahitaji kitu chochote kilicho chema. Wamchao Bwana hawatahitaji kitu chochote kilicho chema. Mwandishi huyu ambaye aliandika Zaburi hii, tunapata historia yake ya shida nyingi alizozipitia, matatizo magumu, vikwazo na shida nyingi alizopatana nazo, lakini aliendelea tu kutafuta kuwa mwenye haki. Badala ya changamoto nyingi ambazo zilimzuia, baada ya vita, baada ya maadui zake kutafuta uhai wake, wakati mwingine alijificha na wakati mwingine anajiuliza maswali ya kwamba hii shida itaishia wapi. Wakati mwingine anaona anawindwa, aangamizwe uhai wake, aondoke kwenye hii dunia. Wakati mwingi alikaa sana mafichoni, alikaa sana katika hali ya mawazo yake yeye mwenyewe, akijiuliza maswali, itatukia lini? Itakuwaje? Mwisho utakuwaje? Lakini juu yake alitangaza msimamo mmoja, akasema ya kwamba hata kama vile tu kulivyo, nitaendelea kumcha Bwana, nitaendelea kumcha Bwana, nitaendelea kumtegemea Bwana, maana wamtegemeao hawatahitaji kitu. Bwana anawasaidia, Bwana wao anawakumbuka, Bwana wao anajua yote wanayoyapitia, anajua shida ambazo zinaweza tokea. Mwandishi huyu akasema ya kwamba msiwe na shida, maana hizi shida mnaziona, kuna mmoja ambaye anazitatua. Anapokuja kuzitatua, haulizi mtu nifanye nini, anatatua kulingana na mapenzi yake na kulingana na maoni yake na kulingana na ahadi zake. Kwa hivyo wenye haki tuko upande mzuri, wenye haki tuko upande ambao ni salama. Tuendelee kumtafuta Mungu. Haleluya! Ninapoangalia kwenye huu ulimwengu wa leo, mambo hayaendi vile tulifikiria, mambo hayaendi vile ulitarajia. Ukienda kwako nyumbani, mambo haiendi vile umepanga. Umepanga hivi, lakini unaona imeenda hivi. Wengi wanaoajiriwa unakuta ya kwamba sio vile ulifikiria, sio vile ulipanga, sio vile ulikuwa unaona kutakuwa. Mambo, kila kitu kinaenda kombo, kila kitu kinachanganya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba kile ulitarajia kinakosa. Wakati ulipotarajia hakikuji. Msaada ambao pengine uliuhitaji haukuji kwa wakati ambao ulitarajia. So inabidi mambo yawe mengi, mambo yawe mazito na mambo yawe magumu. Lakini neno la Mungu linasema msiwe na shida. Biblia inasema mwana simba hutundikiwa. Simba kijana hutundikiwa, huona njaa, anasumbuka apate malisho, Lakini kuna ahadi hapa ya mwenye haki, bali wamtafutao Bwana, wamtafutao Bwana, wale wamtafutao Bwana. Tumekuja hapa kwa sababu tunamtafuta Bwana, na tunamtafuta kwa sababu tunamhitaji. Kila mtu ambaye amefika hapa kwenye kongamano hili amekuja kwa sababu anamtafuta Bwana, na huenda ikawa moyo wako ulikwambia nikienda tu kanisani atapatikana, kwa hivyo sitakaa nyumbani, nitaenda maana ninamtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Heri tu uwe katika eneo la kumtafuta Bwana, kumtafuta Bwana. Daudi anadhihirisha vizuri, Mungu ni kutafutwa, anatafutwa. Bwana asifiwe. Na kutafuta Bwana inategemea pia bidii yako. Na hapa ndipo sasa tunashindana, hapa ndipo tumeachana, hapa ndipo tuna utofauti. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu bidii yangu itafanya nimpate Mungu kwanza. Nikimpata kila kitu kimeshughulikiwa. Nikimpata tu mambo itabadilika. Nikimpata tu Bwana kila kitu kimejibiwa. Biblia inasema bali wamtafutao Bwana hawatahitaji kitu. Kuna vitu utazipata tu ukimpata Yesu, ukimpata Bwana, ukimtafuta umpate, kuna vitu tu sasa zitaanza kukuja, maana anayeziamuru sasa zikuje, umepatana. Na mkipatana hakuna hata kuomba sana, hapana, kwa sababu mwenye anajua mahitaji yako, mwenye anajua moyo wako, mwenye anajua roho yako, mwenye anajua kile umetafuta sana, ukimpata tu, mambo inaweza badilika. Kuna msichana kwenye Biblia ambaye alijua ya kwamba katika umati huu nina imani na ninajua ya kwamba atapatikana. Nikigusa tu pindo la vazi lake, nina imani tu shida yangu itaisha. So ilibidi atafute Bwana ndani ya wanaume. Alishindana na wadada wengine, alishindana na wanaume, kwa sababu Daudi anasema ya kwamba wanaomtafuta hawatahitaji kitu, maana kile kitu alitaka, kile kitu alitafuta sana, kile kitu alifanya kazi kubwa kukipata. Bwana Yesu asifiwe. Ukimpata tu Yesu, ukimpata tu Mungu, yeye ndiye vitu zote zimemfuata. Na Biblia inasema alipotuguza pinde la vazi la Yesu alipona. Hakuhitaji kitu kingine, maana shida yake na haja ya moyo wake ilikuwa kufanya nini? Kupona. Alipotufikia pindo la vazi la Yesu alifanya nini? Alipona. Kwa hivyo Mungu tumtafute wajameni. Geukia mwenzako mwambie reke tusharie Ngai. Tumtafute Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kizazi hiki tumtafute Bwana. Nashukuru Mungu kwa sababu kuna watu walikuja kutafuta Bwana. Ako anapatikana hapa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ukimpata zile shida zote zilikuwa zimeshindikana, sasa utakuta kila kitu kimetatuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kumtafuta. Yeyote anayemtafuta hatahitaji kitu chema, kitu kilicho chema. Hatahitaji kitu kilicho chema. Tunatafuta Mungu ndio wengine tuondolewe kwenye hii aibu, kwenye hii huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Tukimpata hatutakuwa na kitu kingine ambacho tutahitaji, kwa sababu ukimpata ni yote ndani ya yote. Mungu ni yote ndani ya yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumtafute Bwana. Usiwe na shida yale unayopitia, endelea tu kumtafuta Bwana.
Mradi tu ujue ninamtafuta Bwana nikiwa mwenye haki. Ninamtafuta Bwana nikiwa mtakatifu. Tafuta utakatifu, tafuta haki. Bwana Yesu asifiwe. Maana huyu Mungu ni mwenye nguvu. Tukimpata ni mwenye nguvu. Tukimpata hatutahitaji kitu kilicho chema, maana yeye ni ndani ya yote. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuone nguvu za Mungu kwa njia tofauti, ambapo tutasoma Isaya 45 mstari wa 7. Isaya 45 mstari wa 7. Kwa nini tunamtafuta Bwana? Kwa sababu yeye ndiye mwenye nguvu zote. Yeye ndiye Mungu tunayemtegemea. Daudi alijua yeye ndiye chanzo changu. Daudi alijua yeye ndiye matarajio yangu, kwa hivyo lazima nimtafute. Biblia inasema aya ya 7, mimi naiumba nuru na kulihuruku giza. Anajitambua hapa ya kwamba yeye ni mwenye nguvu kiwango ambacho yeye ndiye aliumba nuru na akalihuruku giza. Kwa hivyo nuru na giza kwake ni sawasawa, anazielewa vizuri, anaelewa kila kitu. Niliposoma haya maneno, moyo wangu ulijaa nguvu na nikasikia kweli huyu ndiye Mungu ambaye kila kiumbe kinamtegemea. Naumba nuru na kuihuruku giza. Jambo lingine anasema hapo, okay, mimi nafanya suluhu. Okay. Mimi nafanya suluhu na kuhuruku ubaya. Nafikiri tukipata hii kwa version nyingine, nafikiri itatusaidia sana. Nafikiri ya Kiingereza italeta vizuri. I form the light and create darkness. I bring prosperity and create disaster. I, the Lord, do all those things. Naumba nuru na kuihuruku giza. Amen. Naleta wakati wa baraka, naamuru wakati wa mafanikio, na pia ninaamuru wakati wa mabaya. Kwa hivyo shetani hakuna mahali amehesabiwa pale. Yeye ndiye Mungu anayefanya mambo haya yote. Yeye ndiye Mungu aliye na nguvu zote. Kila kitu kiko chini yake. Uwezo wote ni wake. Anaamuru wakati mzuri ukujie, na anaamuru wakati mbaya ukujie. Kwa hivyo mimi ndimi Mungu, na kama sisi ni watoto wake, haya maneno yametufiti sana, yanatufaa sana. Maana kwetu sisi wakati wa mabaya anapouamuru, tuko chini ya neema yake, tuko chini ya upendo wake. Jina la Bwana lisifiwe. Yeye ndiye anaongoza haya mambo yote. Anaongoza wakati wa furaha yako na hata wakati wa kuhuzunika.
Ayubu alipotaka kujaribiwa, shetani alienda kwa Mungu akamwomba ruhusa. Na Biblia inasema alipomwomba ruhusa akaambiwa sawa, maana shetani pia anajua huu utaratibu. Kama kuna mtu anajua sheria ni shetani. That is why wakati mwingine anatushinda. Kama kuna mtu anajua sheria ni shetani, sisi wa Kristo ni sisi hatujui sheria. Sheria inatushika kwa kutojua. Shetani ni mwanasheria na anajua hawezi pingana na Mungu. Na ndiposa na sisi tunastahili kusoma sheria, tuijue, tuielewe. Shetani atakuwa kitu rahisi sana kwetu kumshinda na kumwelewa. Wakati kesi imekulemea, unahitaji mwanasheria ambaye amesomea sheria na amehitimu, atakueleza sheria vizuri na utakuwa na haki ya kusimama kujitetea. Kwa hivyo shetani anajua haya yaliyoandikwa hapo ni hivyo na haiwezi badilika, hata yeye mwenyewe hawezi badilisha. Kwa hivyo lazima anapoenda kufikia mtu aombe ruhusa. Ni nani anayeomba ruhusa? Ni baba yangu. Ndiposa neno linasema ya kwamba hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu, kwa sababu yule anaomba ruhusa anijaribu ni baba yangu, ndiye ninatumikia. Leo niko kwa ibada kumtafuta, leo nimekuja kumtafuta. Kwa hivyo shtaka lolote ambalo shetani anaweza peleka mbele za Bwana, haleluya, ataenda kwa bosi wangu. Hey. Kangũkuhĩrĩrie tu hanini. Mwathani aroheo ũgoci. Shetani anajua hivi. Amen. Mungu hawezi badilisha neno lake. Hata ile majaribu yote ambayo tunajaribiwa na zile shida zote mnaona tunapitia, shetani amejua kuna sheria za Mungu. Na hizi sheria za Mungu zimetufeva sana, maana Mungu wetu ndiye bosi wetu. Na kwa sababu sasa ndiye bosi wetu, nimeenda kushtakiwa. Amen. Imagine unaenda kushtakiwa kwa bosi wako. Wewe unafikiri bosi wako atafanya nini? Neno likasema hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Haleluya. Hatutahukumiwa hiyo hukumu ya adhabu. Hukumu ya kifo si ya upande wetu. Tutasikia uchungu lakini hatutakufa. Tutakwazwa lakini tutasimama. Tutafungwa lakini tutafunguliwa. Maana bosi wetu anatawala. Yeye ndiye ako kwenye kiti, yeye ndiye amekalia kiti, na shetani anajua hakika huyu ni bosi wa huyu. Praise God. Usimwogope shetani Mkristo. Na imagine huyu boss anaangalia anakuta ulikuja kumtafuta kanisani, huko kwa ibada leo. Au unafikiri hata ukistakiwa itakuwaje? Unaona ta gũgũthiĩ atĩa? Nĩkĩo ona twaina marĩ tũtithiraga. Haleluya! Ona twarĩra-rĩ tũtithiraga mũthenya mũgima. Hwaĩ-inĩ nĩtũkenaga. Jioni kuna matumaini. Haleluya! Kwa sababu anayepewa mashtaka yetu, yeye ndiye baba yetu. Mimi ni mtoto, niko ndani ya Yesu. Yesu ako ndani yangu, akiniona anaona Yesu. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akiwa ndani yangu, hakuna shtaka la adhabu tena. Bwana Yesu asifiwe. Jesu thĩinĩ waku mũndũ wa Ngai. Boss haoni wakati mwingine hata hanioni, anaona Yesu.
Anaona Yesu ndani yako. Hukumu itatolewa nzuri inayokufeva. Haleluya! Utajikuta ulihukumiwa, lakini utakuta umefunguliwa, umewekwa huru. Chochote chaweza tokea, ujikute katika uhuru wako. Haleluya! Uamuzi ambao unatolewa na Mungu ni wa haki kwa watoto wake, kwa wanaomtafuta, kwa wanaomtegemea, kwa wanaomtumainia. Sasa swali ni hili, bosi wako anasema nini kukuhusu? Akiletewa staka anakuona kanisani, akiletewa staka anakuona unafanya kazi ya Mungu, akiletewa staka anaona unatoa sadaka, akiletewa staka anaona unaomba, akiletewa staka anakukuta. Haleluya! Lazima tutahifadhiwa wajameni, tutingĩthira. Ĩra ũcio mũriganĩtie tũtirathira, tũgũgĩthira nĩkĩ? Tũgũthira nĩkĩ? Okorwo caitani e wĩra-inĩ tũtirathira. Haleluya! Ithuĩ tũrĩ a gũtũũra, tuge ũrĩa Ngai atwĩkaga, tuge ũrĩa Ngai ekaga arĩa endete. Tũrĩ a gũtũũra andũ a Ngai, tũtirĩ a gũthira. Haleluya! Hau ũrĩ nĩ ũkuma, hau ũrĩ nĩ ũrauma. Bosi waku areciria meciria mega igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Wathiĩ ũmwĩre nĩ ndĩronerwo, agakwĩra nĩnguonete, nĩnguonete, tiga kũmaka, nĩnguonete, ngũkĩmenyete, nĩngũmenyete, tiga kũmaka, nĩ ndĩracugurika. Ũngĩrwo nĩ bosi nĩ ndĩracugurika, rĩu nĩkĩ kĩngĩ? Nĩkĩ kĩngĩ kĩragũthĩnia mũndũ wa Ngai? Ndũmweterere na wenderee gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire, wenderee gũcaria ũthingu na ũhoro wa ma. We ũraina ndũine biũ, ndũthiĩ ũtunge rwĩmbo rũngĩ ũtukũ, ndũthiĩ ũtunge rũngĩ ũtukũ, enda utunge wimbo ingine usiku, lete hapa tuimbie, sifu Mungu. Haleluya. Shetani anatustua kila saa, anastua watu kila saa, kila siku anatustua. Ashindwe katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye mkubwa wetu, anajua maisha yetu, anajua amepanga. Imagine shetani anadili na kitu ambacho kimepangiwa, kimepangwa. Shetani ndio anakuja anatustua, tustua. Anakustua stua, hana nguvu, ndani hinya. Shetani hana nguvu. Haleluya. Mwambie shetani, mimi ni mtoto wa Mungu na hauna uwezo juu yangu. Hauna uwezo. Ya zile ile ahadi ya Isaiah 45 verse 7 yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tufanye kitu hapa juu ya huyu Mungu mkuu na huyu mweza, huyu anayefanya mambo yote, huyu ambaye umekuja kumtafuta. Nataka ufanye kitu, nataka tufanye kitu sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nataka tufanye. Wewe unamjua Mungu kama nani maishani mwako? Unamjua Mungu kama nani? Unamuelewa Mungu kama nani? Ya, nguvu za Mungu unazielewa kwa njia gani? Haleluya. Nataka tutaje mambo 10 ya Mungu vile unamjua, na usikilize mwenzako, utataja yako 1, 2, 3, 4, 5. Vile utamtaja ndivyo atakuwa. Na uende ujaribu hayo maneno wiki hii. Uende ujaribu wiki hii. Haleluya. Vile ulisema Mungu wangu alivyo, na wewe useme hivyo. Uende na hayo maneno wiki hii. Jumapili nyingine kanisani kwetu nilihubiri kuhusu sifa 5 za Mungu, na nikawaambia hivi, ushike sifa moja tu.
Maana sisi Wakristo tuna udhaifu wa kushika vitu. Bwana Yesu asifiwe. Ushike tu sifa moja. Dada mmoja akasema, na akaenda nayo wiki mzima, tukakutana siku ya ushirika mahali tulikuwa. Bwana asifiwe. Na akasema, akatoa ushuhuda akasema, mimi kuna kifungo ambacho shetani alikuwa amenifunga siku zote, na nilitambua Yesu kama mwenye nguvu zote, nguvu zote. Sasa amenitoa. Alikuwa analia akitoa ushuhuda. Kwa hiyo nataka tutafute tu sifa 10 ambazo wewe mwenyewe unamjua Mungu kwanza, maana yeye ndiye mwenye nguvu. Aliumba nuru na akahukumu giza. Anaamuru wakati wa amani na wakati wa ubaya ukukute. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuseme mambo 10. Nikisema moja unaweka yako na usikilize ya mwenzako na useme kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tuanze. Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Mungu mwenye, Mungu mwenye. Ya pili, Mungu mwenye. Ya tatu, Mungu mwenye amani. Mungu mwenye ushindi. Mungu mwenye wokovu. Mungu mwenye, Mungu mwenye, Mungu mwenye. Imefika 10? Okay. Najua hiyo nyingine ndio unangoja sana. Mungu mwenye. Imefika? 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 Okay, wengine wanataka kuongeza. Mungu mwenye. Okay. Na hizo nguvu zote azidhihirishe kwako. Huo uwezo wote udhihirike kwako. Utembee wiki hii na zile nguvu ambazo unatambua Mungu kwa uwezo wake. Kama ni uponyaji, pokea uponyaji. Kama ni nguvu, pokea nguvu. Kama ni ulinzi, pokea ulinzi. Kama ni amani, pokea amani. Kama ni furaha, pokea furaha. Hey! In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo, na utendewe hivyo. Awe hivyo. Maana ndiye hivyo. Ũguo nĩguo etagwo. Ũguo auga nĩguo ekaga. Ũguo auga nĩguo athiaga. Ũguo auga nĩguo etagwo. Rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩake. Hiyo ndiyo jina yake. Ni wewe hautumii. Manabii walimuita, mmoja alimuita Jehova Nisi, Jehova Shammah, Jehova Elohima, Jehova El Shaddai. Leo Mungu kwako ni nini? Ndiposa umeweka hiyo, andika. Andika hiyo na ujaribu Mungu. Hivyo ndivyo atafanya. Hivyo ndivyo atafanya. Kama umemwamini kwa hiyo, wiki hii utashangaa. Wakati mwingine tunataka maombi sana. Maombi sana. Weka majina, weka majina. Mungu wewe ni Jehova Shammah. Maana yake ni nini? Sasa wachana na huyo. Weka yako sasa. Wakati wa ugonjwa, Bwana mponyaji wangu. Haleluya. Nimeona hii ikifanyika kwenye maisha yangu. Ngai mũndũ wĩrĩ mbara. Nĩguo ndagwĩta ũmũthĩ. Uga atĩrĩrĩ, nĩguo ndagwĩta ũmũthĩ. Ngai nĩ mũtũraga na thĩna, gĩkĩ nĩkĩo tũrĩte ũcereirwo nĩ kuga. Lakini nimetumwa na Mungu hapa nikuelekeze, maana hizo nguvu ziko naye. Haleluya! Ziko sasa hapa kwa wanaomtafuta Mungu. Angĩkorwo tũkire gwetha Ngai, ũguo wamwĩta nĩguo egũtuĩka, ũguo wamwĩta nĩguo ahana, ũguo nĩguo atariĩ. Ngai ũtanyihanyihagĩrwo. Ndĩrenda wiki ĩno njere na hinya wa roho waku, njere na hinya wa roho wa Ngai.
Ibara. Kama manabii walisema hivyo, kama sio sisi manabii wa leo, ni akina nani wengine? Ruta machuo hale leo, uzilete sasa, ni wewe. Toa maneno kwa makaratasi sasa, yaliyoandikwa hapa iweke sasa. Ninaenda kesi kesho, Mungu, wewe ndiye mtetezi wangu. Utashangaa kesho vile itatolewa hukumu. Kesho utashangaa vile hukumu itatoka, utashangaa. Utaachiliwa huru kwa jina la Yesu. Na hata wengine saa hii nasikia nguvu za Mungu ziko hapa. Nasikia naweza pokea chochote kile umefanya Mungu wako saa hii hapa kwa jina la Yesu Kristo. Tuhinyĩrĩirio kũigana nĩ ũndũ wa kwaga kũmenya watho na kwaga kũmenya mwene ithuĩ nũ na kukosa kujua mwenye sisi ni nani na anafanya nini. Na sio sisi tu, hata Yeremia alikuwa hivyo. Mpaka Mungu akamwambia, unanyamaza nini? Siongee. Wanaokuja kumtafuta Mungu wanaongea. That is why we are speaking. Wokovu tu si kunyamaza, ni kuongea. Wanaomtafuta Mungu wanaongea, wanatamka maneno, wanatambua mkubwa wao. Praise God. Wakati nilijua hivyo, maisha yangu ilibadilika. Hii Biblia imebadilisha maisha yangu kiwango kikubwa sana. Hata sikuelewa hivi, ningekuwa mbali sana. Kumbe msaada wote na siri zote ziko hapa. Amen. Ziko hapa. Huu ni utajiri wa jamii. Na wewe umepata bahati sana, umeletwa hapa ukaconnect na talent. Maana kuna ndoto zako hazingetimia mpaka uconnect na talent. Uelezwe hivi ya kwamba mtu yeyote anayemtafuta Mungu hanyamazi, anaongea. Make sure unaongea kila siku. Maana Yeremia aliponyamaza ilibidi Mungu amwambie ongea. Kuna mambo Mungu hataingilia mpaka uongee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina la Yesu Kristo. Ukia mwenzako mwambie, nasikia kuna kitu kinaongea ndani yangu. Nasikia, mwambie nasikia kuna kitu. Kaikurathi ati umuthi. Kwani leo kunaendaje? Lazima kuna kitu kinaendelea. Maana hiyo hofu ya siku nyingi. Leo umepatana na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu, shetani alipoomba ruhusa ajaribiwe na amjaribu. Shetani kuna kitu hakujua. Mũndũ ũyũ niĩ ndĩ bosi wake. Kamwambia endelea. But I thank God kwa sababu Ayubu, wakati mtu wa Mungu anapitia shida na matatizo, kuna vitu Mungu anatengeneza ndani yake. Kuna vitu Mungu anainvest ndani yake. Kuna vitu Mungu anarekebisha ndani yake. Kuna mambo Mungu anatayarisha. That's why Paulo anasema tusiogope tukiwa kwenye shida, tusihofu. Maana kwa njia, kwa upande wa shetani ni majaribu, lakini kwa upande wa Mungu ni mpango wa Mungu. Wakati Ayubu alikuwa amefinywa sana na amefika mwisho, shetani hakujua ya kwamba huyu mtu kuna unabii atatoa kwenye shida. Shida yote inayotokea, Mungu ako ndani, Rĩrĩa ũragerera mathĩna-inĩ rĩ, kwĩna indo Ngai arekĩra. Kwa Mkristo si hasara, ni faida. Paulo anasema hesabuni ni faida tupu mnapopitia kwenye majaribu, kwa sababu ndani ya shida ya Ayubu Biblia inasema alitoa unabii kwenye ule uchungu, kwenye ile shida ambayo shetani hangefikiria. Ayubu ndiye mmoja aliyetangaza habari za kuja kwa mkombozi, akasema I know for I know my Redeemer liveth, na siku moja atasimama kwenye nchi. Redeemer ni savior. Kwenye ule uchungu na zile shida alipitia, Mungu alikuwa anamwandaa kutoa unabii ya kwamba mkombozi atafanya nini? Atakuja na atasimama kwenye nchi hii. Amesimama ama hajasimama? Huo unabii haungetoka wakati Ayubu hajaribiwi. Praise God. Kwa hivyo unapopitia hiyo, usilaani, usikashifu, sema Bwana, nijue nĩ ũramenya marĩa ndĩragerera. Let thy will be done. Praise God. Reke wendo waku wĩke atĩa? Wĩkĩke. Wacha mapenzi yako ifanyike, maana mapenzi ya Mungu ilifanyika wakati wa uchungu. Ayubu akapewa ufunuo ya kwamba sasa tangaza, tangaza saa hii ya kwamba mkombozi wangu yuaishi na siku moja atasimama kwenye nchi. Baada ya miaka mingi Yesu akaja kama mkombozi, a savior. Na hivyo ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Koguo kwĩ maũndũ Ngai araharĩria gũthiĩ to the next level. Hallelujah. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Mtegemee Mungu. Hauko peke yako. Unaye Baba. Una Baba anayemjali mwanaye. Wewe ni mtoto. Na kama wewe ni mtoto, Mungu anakushughulikia. Mtoto anashughulikiwa. Praise God. Usiwe na shida, usilie tena. Hizo ndizo sifa. Hivyo huo ndio uwezo wa Mungu, ya kwamba wakati wa furaha ni mimi natuma. Ona rĩrĩa ũkenete nĩ niĩ ndũmaga ũkene, rĩrĩa ũrarĩra nĩ niĩ ndũmaga ũrĩre, tondũ rĩrĩa ndĩrenda gwĩka maũndũ makwa tũtingĩmenya ũrĩa Ngai ekaga maũndũ. Koguo njĩra ciake iria ahũthagĩra, zile mbinu zake anatumia, atumie tu kwa utukufu na sifa za jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Sijui nitafanya nini nimalize. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumtumikie Mungu na tumwamini. Nataka tu niongee shida mbili tu ambazo zinatokea wakati tumekataa kumtukuza Mungu na kumtegemea. Si ni vizuri tuguze hii kidogo ya shida kadhaa ambazo zinatokea wakati ambapo tumekosa kumfanya Mungu nguvu zetu, matumaini yetu. Bwana Yesu asifiwe. So tumtumikie Mungu. Jambo la kwanza litakalotokea, Bwana asifiwe, ni kutokuwa na effects. Wakristo wengi hii imetushika sana, hatuna ile effect. Bwana asifiwe. Ya, hatuna ile kivutio, hatuna ile inaitwa hatuna ile haki, ama tunakuwa tu vuguvugu, tunakuwa tu vuguvugu tusipomtumikia Mungu. Ya, nitumie hilo jina, tunakuwa tu vuguvugu. Tukae tu tukae, twende tu twende, twende twende tu kanisani, tufanye kile kitu kinafanyiwa, twende, wengine tusifanye. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni shida ya kwanza ambayo itatokea tusipokubali hizi nguvu za Mungu zifanye kazi ndani yetu. Ya pili, we become godless in our thinking. Yaani akili zetu tunakuwa na akili ambazo hazina Mungu, na hakuna kitu kibaya kama hiki, kũgĩa na meciria matarĩ na Ngai, matarĩ na hinya wa Ngai. Sasa utafikiria tu wewe na utafanya tu mambo kama wewe na utakuwa tu wewe. Tukiamini hizi nguvu za Mungu na tuzikubali zifanye kazi kwenye mawazo yetu, mawazo yetu yatajaa Mungu. Nimeona watu walio na mawazo yaliyojaa Mungu hawapingani na vitu, hawasumbuani na mambo. Mawazo yaliyojaa Mungu inakuwa rahisi sana, kila kitu kinajipeleka. Bwana Yesu asifiwe. Ya tatu, vain imaginings, mawazo ya kile kitu ambacho utakuwa nacho kinakuwa tu cha bure, mawazo ya bure, mawazo tu ya bure. And that is why unakuta ya kwamba miaka mingi tuna mawazo ambayo ni ya mimi, kama mimi nimekuwa hivi, mawazo ambayo ni ya bure tu. Wewe unafikiria, unalala, unakosa kulala usiku mzima ukifikiria nini naweza fanya hivi. Kila unafanya tu ni bure, kila unafanya tu hakitoi kitu. Bwana Yesu asifiwe. Maana tumezuia hizi nguvu za Mungu zitawale maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Matarania matuhu tuhu, uratarania tu tuhu. Ona wathie kwira, ukienda kuambia mtu ulikuwa unafikiria, anakwambia hiyo haiwezi fanya, hiyo haifanyi. Ah, nimejaribu hiyo haiwezi fanya. Sasa inabidi tena urudi kwa kiwanja, na muda unapotea pale na siku zinaenda. Ya nne, foolish reasoning. Utakuta ya kwamba huyu mtu ambaye haruhusu, haamini nguvu za Mungu zifanye kazi ndani yake, anafikiria tu uvumi wa kijinga. Kwake hakuna kitu kina make sense. Wakati tunaambiwa leo ni siku ya harambee, hakuji, ndangĩũka tondũ rĩu nĩ aramenya sasa, maana sasa anajua I make sense, hiyo I make sense. Kwanza mambo ya pesa kutoa toa, hiyo kwa watu wengi hawa make sense. Na hii huu udhaifu kuna Wakristo wengi, yaani akiitwa mahali fulani anaamua nitaenda pande hiyo, ili hali wengine wamekuja kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ya tano, senseless mind and darkened. Yaani akili isiyo na maana na iliyojawa na giza, akili yenye giza. Dada yangu na ndugu yangu, akili yenye giza ikikuongoza inatamani tu kupita kwenye giza.
Na giza na nuru hazipelekani. Ndiposa Mungu akaziseparate. Wewe nuru uangaze mchana, wewe giza utawale usiku. Kama Mungu aliseparate na mawazo yako yamechanganyika, giza na nuru, sasa pande ya giza ndio itakuongoza. So utakuta ya kwamba unachelewa sana. Bwana Yesu asifiwe. Proverbs chapter 3 verse 9. Proverbs chapter 3 verse 9. Wacha tusikie vile neno la Mungu linasema. Biblia inasema mheshimu Bwana kwa mali yako, maana ndiye mwenye nguvu, yeye ndiye anayekujalia neema siku zote, yeye ndiye amekupa uhai, yeye ndiye amekulinda hata mahali umefika. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako. Wakati mawazo yako yako na giza, kumtolea Mungu inakuwa ni shida. Na huyu boss anataka kutuona mara mingi. Mtoto ambaye anapendwa na baba yake, baba anataka kumuona sana kila wakati. Si hata wewe ni hivi. Tukienda kwenye maisha ya kila siku, utakuta ya kwamba baba kwa mtoto anayempenda anampigia simu kila wakati, anataka awe na yeye. Kwa hivyo tutahudhuria mbele za Bwana kwa kumheshimu Bwana kwa viwango ambavyo ametupeleka, maana hata viwango vingine ndiyo tunatarajia. So tumheshimu, tumheshimu. Kwa nini amen imepungua? Niulizie tu mwenzako, kaiwaje ukiane kile mingi kayo. Bwana asifiwe. Najua sasa mnashangaza watumishi wa Mungu. Kwanza tukiingia mambo ya hii inaitwa cash. Cash money. Sasa ile amen itakuwa shida. Lakini tuko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimu Bwana kwa mali yako. Hii makes sense kwako. Maana kama hii ndio inatusaidia. Hii ndio kutumikia Mungu. Maana hata kile alicho nacho, ulicho nacho ndiye amekupea. Hai si yako. It is not yours. Na haitakuwa yako. Kila kitu ulicho nacho ni cha Mungu. So huyu boss anasema heshimu kwa mali zako. Na imagine Mungu amekupa heshima sana, akakwambia ni yako. Amekupea. Lakini sisi kumrudishia Mungu inakuwa baraka, inakuwa shida. Ili hali Mungu anasema umrudishie na anajua tu ni yake. Bwana asifiwe. Mheshimu Bwana kwa mali zako, kila kitu, mwili wako, akili zako, vile unafikiria, vile unawaza, mheshimu kwa hiyo. Pesa zilizo kwenye benki, assets zako ni Mungu amekupea. Mungu amesema unagani mheshimu. Mutiene icio. Huyu ndiye boss. Boss ako pale, upande wake ako amefanya, sasa anakungoja wewe. Kwa hivyo wote wanaomtafuta Mungu lazima waende na haya matendo mbele zake. Bwana asifiwe. Wale amendete wale wanatafuta Mungu. Unaenda kuomba Mungu nisaidie, anakuuliza na ile nimekupea. Si kwanza ungekuja na kitu wewe. Mimi nikikupea, kwani ulifikiria si nilikupea? Si ungekuja na kitu? Yeah. Ukikuja na kitu na kuongeza ingine, naongeza ingine, Ninajua kile kinakufaa sana. Tunabadilishana tu. Biashara Mungu ni kubadilishana. Anakupea ile, anachukua ile mzee. Si hata siku hizi tunauza ngorongoro. Kwa nini tunauza ngorongoro? Maana tunataka mpya mpya. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ana shida hata hizo ngorongoro. Wewe kuja tu na kitu. Onokorwo nĩcio ngorongoro, akubadilishia akupe mpya mpya. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tũrehe tu Bishop, tondũ twarehe ngorongoro, twaheo njerũ, rita rĩa kerĩ rĩu tũgatwara ici njerũ, tũneo ingĩ njera njerũ. Pande uko sawa. Kenjikare mwena ũyũ. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tũrute icio. Icio ũrona tarĩ ngũrũngũrũ. He hĩndĩ ciarĩ njerũ. Kwĩ hĩndĩ ciarĩ njerũ. Kuna wakati ilikuwa mpya na ni Mungu alikupea. Sasa amesema kwa neno lake, mheshimu Bwana kwa mali zako zote. Wacha nikupe siri, sisi tumeanza kutoa hizo ngorongoro. Kama dunia imeona udhamana wake, Mungu ana udhamana wake. Maana kama sio hizo haungeitwa vile unaitwa. Ngorongoro icio nicio ciagũthomithirie wewe. Hebu geukia mwenzako mwĩre ngorongoro icio nicio itũmĩte ũkinye hau ũkinyĩte. Mũndũ ũyũ rĩ, huyu mzee angekupenda namna gani ũtarĩ na ngorongoro? Wewe no ngagũkorire oro ũguo, naye Mungu akahakikisha wewe haujajua values. Sasa alipokuja na ngorongoro ulikubali. Atirĩrĩ, nĩ cia Ngai nĩcio twanjĩrĩirie kũruta, nĩkĩo Ngai aratũthongithia. Hey, tunasonga, tunaendelea, tunasonga mbele mpaka tufike mahali Mungu anataka. Atirĩrĩ andũ a Ngai, kaĩ mwanjĩrĩirie inyuĩ mwĩkĩ? Thaa ici ciakĩrĩ ngũrũngũrũ. Rĩu, thaa ici. Na sai hizo ngurunguru ndizo zilionekana. Mungu akazitengeneza, akazipaka mafuta, anazifanya upya, anazirudisha zikiwa baraka za kisasa. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimu Bwana kwa Hii ndio Biblia imenisaidia. Maana nilipokuja kwenye hii kanisa, askofu alinifundisha kusoma neno. Huyu mtumishi wa Mungu ako very serious na neno. Kama kuna kitu kitafanya mkosane ni hili neno. So alinifundisha kuwa serious na kujua vile Biblia inasema, na ushike na ufanye hivi. Bishop, nimekuiga. Hivyo ndivyo ninafanya kila siku. Mheshimu Bwana kwa wacha kusema zangu, mimi ninafanya. Mheshimu Bwana kwa zangu zote, sio nusu. Ndiposa wale waliojua, Hana alijua, nisipomheshimu Bwana na huyu mtoto kwanza sina matumaini ya kuwa na yeye, na sijui nitatokeaje, lakini nina imani, wacha tu nimwahidi hii, akinipe mtoto akae kwenye hii tumbo miezi 9, atoke, nitakupatia, nitakuheshimu.
Moja niliambia Mungu, unipatie kitu na sikuwa nayo, hata singejua nitapata, nitakupatia tu. Na Mungu ni mwaminifu sana. Imagine unaahidi mtu, na hii ni siri, unaahidi Mungu kitu ambacho hakiko, hata umejaribu imeshindikana. Mungu anaposikia, maana yeye ndiye mwenye nguvu katika Isaya 45 verse 7. Akanipea, aliponipea sasa nimekuja kukuta ya kwamba vitu zinakuamuka. Mheshimu Bwana kwa mali zangu. Wacha zako. Hiyo zako ndio unasema, yaani si mimi naambiwa, ni wewe. Zako kila saa zako. Teithia kwa indo ciako. Zako. Sasa tubadilishe hii msemo. Haleluya. Nimeheshimu Mungu kwa mali zangu zote. Usiwache zote, including your marriage. Mpatie. Si mzee akikupigia simu, leo ni Sunday, ndio nimepata lift na kuja kanisa, kwa heri. Hey. Kijana yako akitoka Amerika anaingia Sunday kanisa mpaka next week. Sasa Amerika na Mungu wa Kenya si wote ni wamoja? Si tumheshimu Mungu kwa mali zetu zote zote. Bwana Yesu asifiwe. Tumalize na hili neno. Luka 6 mstari wa 38. Please, namalizia pale. Luka 6 mstari wa 38. Inasema hivi: wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kusindiliwa na kusukasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Wapeni watu vitu nanyi mtafanya nini? Mtapewa. Kipimo cha kujaa, kusukasukwa na kusindiliwa. Ni wangapi wanataka hii? Hey! Inua mkono vizuri, wengine hawataki. Hapa watu wote wanataka. Kwanza hapo kwa kipimo, kipimo. Hey! Najua kwa kipimo wako uko right. Okay, kama unataka vipimo, you must do something. Kile unapeana, Biblia inasema kikifika kwa huyu mkubwa wetu, amen, kinaingia kwenye vipimo. Kama kuna maeneo kuna vipimo, ni kwa Mungu. Anaongea kuhusu vipimo, vinaenda vinapimwa, kiwango umetoa, kinawekwa, kinasindiliwa, kinasukwasukwa, kinafurishwa mpaka kinamwagika. Biblia inasema namna gani? Ndicho watu watakavyowapa vifuani mwenu. Bosom ni kifuani. Kwa nini wasiweke kwa mfuko? Unajua hili neno nilisoma jana usiku nikashangaa sana. Maana Biblia haijasema hizo vipimo zikikamilika kwa Mungu sasa ziruhusiwe kutoka. Biblia haijasema zitawekwa kwa akaunti ama kwa mfuko. Nafikiri ya Kiingereza inasemaje ya Kiingereza? Kifuani mwako. Yeah. Amen. Bwana asifiwe.
Kwa nini iwekwe kifuani? Baraka zote za Mungu zinapoamriwa hazikuji kwa mfuko, no, zinakuja kifuani. Kwa nini zikuje kwa kifua? Maana kifuani ndiko kuna moyo, roho, mawazo. So kila decision ambayo utamake itatoka hapa kwanza. That is why Mungu ni mwerevu sana. Haweki kwa mfuko. Unajua serikali ilisema tutaweka pesa mfukoni. Sasa hii hawa haiwezi. Kuna utaratibu wa Mungu na ndiposa haitakuja. Bwana Yesu asifiwe. Ya, Biblia inasema Bwana Yesu asifiwe. Mungu ataweka vifuani mwenu. Wacha tuconfirm vizuri. If I'm not wrong. Wacha tuelewe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Luke chapter 6. Chapter 6 verse 38. Give and again. Okay. Give and it shall be given to you. A good measure, pressed down, shaken together, and running over, will be poured into your lap. Into your lap. Okay. Okay. King James, New King James Version inasema, give and it shall be given to you. A good measure, pressed down, shaken together, and running over, will be put into your bosom. Sasa shida iko hapa. Baraka za kuendelea ziko hapa. Maana uamuzi mzuri uko hapa. Kauli nzuri ziko hapa. Kukula pesa ni hapa. Ici nĩ kũrĩa kũrĩa. Na gũtirĩ mũndũ ũkũmenya. Mungu ni mjanja sana. Anaweka pesa kifuani. Kifuani ndio kuna mawazo, roho, nafsi na kila kitu. Sasa uamuzi wote wa kupeleka benki, wa kukula, wa kwenda kukunywa pombe na kufanya vitu zingine utatoka hapa. Na Biblia inasema ya kwamba si Mungu atalete, atatuma watu kukuletea. Maana ulitolea watu. So zile pesa ulipata uliamua namna gani? Si leo tuko na harambee na mchango. Umeamuaje? Ilitegemea hapa. Wapi? To your bosom. Hapa. Maana hapa nilisema ni kubaya sana. Aliyekupea alifikiria ni kubaya. Wacha mchezo. Wewe tigaga guthaka na maũndũ. Ilipokuja ukazigawa, ukazikatakata, ukazikatakata, si vibaya, lakini ni vizuri kuconsider yule alikupea. Maana ukimpimia ataamuru watu tena wakuletee. Atawatuma watu wakuletee. Mimi nimekuja kuona baraka nyingi Mungu ameficha kwa watu. Unakuta tu mtu anakuambia nimekubariki. Mtoto anakuja, mam, shika hii. Rafiki anakuja, shika hii. Lakini shida ni kwamba ikifika hapa uamuzi unakuwa shida. So shida yetu na Mungu ni hapa. Hapa Mungu hana shida, vile utaamua anakubali tu. Waigua ndũkũruta ona ngũrũngũrũ, harĩ na thĩna. Lakini ndiye ana mbinu na njia ya kufanya nini? Ya kukubariki. Kama umekaa sana bila kutumiwa kitu na mtu, ilitegemea hapa. Ile ilikuja. Bwana Yesu asifiwe. Ilitegemea wapi? Hapa. Ulitumia vibaya.
Tumepewa uhuru mkubwa sana na Mungu. Imagine amekupea, amekwambia sasa wewe fanya nini? Fanya sasa shughuli zako. Kama haujui Biblia, utafanya zako. Praise God. So tumpatie Mungu. Tupe nani? Kitu chochote ambacho kimeitanwa hapa, wacha i make sense kwako. Amen. Na wengi hapa ndio imefanya wawe maskini, si Mungu, ni hapa. Hapa ndio unagawa, unasema hii ni ya mfuko account, hii ni ya mtoto, na ya kwanza inasemekana 10% ni yangu, na hizo zingine tena. So hapa ndipo umepotea. Geukia mwenzako mwambie shida yako ni wewe mwenyewe, kulingana na neno la Mungu. Uliamua kumeza zote, kila kitu kikabadilika. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Situfurahi tunapofanya kazi ya Mungu, maana askofu amepewa mzigo wa kutuitishia baraka za Mungu. That is why tuna mchango hapa leo. Amen. Maana wiki hii Mungu amejaza, hazina zake zimejaa. Kuna mtu tu mmoja ataambiwa peleka, peana, toa, mpelekee, maana ulitoa. Uliamua uamuzi mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio siri, very simple. Biblia imejaa siri zote, imejaa ukweli wote. Vile unaweza fanya ufaulu iko hapo. Ukipeana utapewa. Nasikia Mungu ana biashara hapa, kile umetoa kijafanyiwa ukarabati. Mungu anahakikisha akirudishwi vile ulitoa. And I thank God kwa sababu ile ulifikiria kukula kidogo itahesabiwa na ile inakuja. Praise God. Yeah. Nifikishe hapo na Mungu awabariki. Geukia mwenzako mwambie kuanzia leo. Mwambie kuanzia leo. Mwambie kuanzia leo. Rafiki yangu, tutimize neno la Mungu. Tufanye mapenzi ya Mungu. Haleluya. Mungu atubariki sana. Bwana Yesu asifiwe.